Huduma za chanjo zimesaidia kupunguza maradhi mengi sana. Watu wengi watakumbuka miaka ya 70 kulikuwa kuna maradhi mengi sana ambayo baadaye baada ya kuletwa chanjo, chanjo imesaidia kupunguza. Kwa mfano, kabla ya miaka 70 kulikuwa kuna maradhi ya smallpox, ndui, chanjo iliweza kueliminate maradhi hayo. Kwenye miaka ya 70 surua ilikuwa ikitesa sana watu, kifaduro kikitesa sana watu na polio vile vile kikitesa sana watu. Lakini kwa msaada wa kupanua wigo wa matumizi ya chanjo kwa watoto na kwa kina mama wajawazito, tumeweza vile vile kupunguza kwa kiasi kikubwa sana wagonjwa wa surua, wagonjwa wa polio, wagonjwa wa kifaduro. Hali kadhalika, kama utakumbuka, zamani tetanus ilikuwa ina dhuru sana, lakini utambulisho wa huduma za chanjo za TT kwa kina mama, yani tetanus toxoid kwa kina mama, umetusaidia sana katika kupunguza maradhi hayo. Almost sasa hivi mgonjwa wa tetanus inatokeza mara moja moja sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Hali kadhalika, hivi karibuni kwenye mwaka 2011-12 serikali kwa kushirikiana na shirika maendeleo tuliweza kuingiza katika mnyororo wa chanjo uliokuwepo, mtiririko wa chanjo, chanjo dhidi ya uharisho kwa ajili ya rotavirus na nyingine kwa ajili ya maradhi ya kifua, pneumonia, pneumococcus virus. Na haya imesaidia zaidi kupunguza maradhi. Kwa hiyo utakuta jitihada za serikali na jitihada za washirika wa maendeleo ni kila siku kuwalinda jamii na kuwalinda watoto na kuwalinda kina mama.